Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilemela mkoani Mwanza wamekumbushwa kufuata maadili ya chama hicho kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuweka umoja na kuweza kuzungumza lugha moja. Hassan Masala ni mkuu wa wilaya Ilemela. Alipokuwa katika mkutano wa wanachama wa CCM amewakumbusha kufuata maadili na kusisitiza chama kuchukua hatua kwa wanaokiuka kanuni za chama hicho.
Chama hiki kinahitaji watu waadilifu na wanaojielewa. Hatuwezi kuwa na wagombea sita kwenye mtaa mmoja. Lazima tuwe na mgombea mmoja tu. Hata kama wewe uliyekatwa ulikuwa na sifa za kumpita aliyepita, wewe wakati huu sio wa kwako. Unapoenda kinyume na hapo, wewe huna maadili. Si unaeleweka ndugu zangu? Sasa kuna wengine wako hapa ndani ya hiki kikao, hapa hapa tulipo. Tunazungumza hapa, haya yanatokea huku yanaenda upande wa pili. Katibu, chama kichukue nafasi yake, kitoe adhabu kwa wasaliti wanaokisaliti Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati mbaya sana mimi ni mjumbe wako wa kamati ya siasa. Kwa hiyo wakati mwingine hata ninapozungumza hapa inabidi niwe na nidhamu kidogo. Lakini hapa naomba kama mtoa mada, sio kama mjumbe, chama kichukue hatua, kisione aibu. Tusiache mtu mmoja kwa utashi wake, kwa maslahi yake. Lazima tuwe wakali, kila mmoja kwa nafasi yake. Hiki chama kufika hapa tumefanya kazi nzito sana. Wewe kama umeshindwa na mgombea wako na ujisikii kusaidia Chama cha Mapinduzi, kaa pembeni. Tutaleta watu watakaoenda kukisemea Chama cha Mapinduzi na chama hiki kitashinda. Tuna mitaa 171. Hapa ninapozungumza mitaa 48 tayari tuna wagombea ambao tutaenda kupiga kura za hapana au
Mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula amesema kuwa kila mmoja kwa nafasi yake ahakikishe ushindi unapatikana katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili kutengeneza njia nzuri ya uchaguzi wa 2025.
Tuondoke hapa tukijua ya kwamba tuna mshikamano wa pamoja, lengo ni kukuvusha Chama cha Mapinduzi, lakini tuhakikishe kila mmoja na nafasi yake anajitahidi kutumia akili, busara na maarifa alionayo, ushindi upatikane wa bila jasho. Na wale waliopita bila upinzani, kwa maana ya kwamba hawana ushindani, tusipate kura za hapana. Tusipate kura za hapana. Hivi mgombea wako ni mmoja, wewe ni mwana CCM, unaruhusu vipi kura ya hapana? Tujitahidi zote ziwe ni za ndio. Sawa, toduru tokopi za moi labda kawe kamoja au viwili, lakini unakuta 50-50 amepita kwa jasho, ana hapana 50, ana ndio 70. Sio sawa, tutakuwa hatujatenda haki. Niombe sana mwana CCM aliyesimamishwa tuhakikishe anapita ndio na hapana, ndio ziwe nyingi na ndio yako iwe ndio kweli. Lakini la mwisho, baada ya uchaguzi huu, wanasema mwisho wa uchaguzi ni mwanzo wa uchaguzi mwingine unaokuja, dira yake ni hapa. Tukichemka hapa, unaokuja wa madiwani wa bunge, kwanza kwa rais hatuna shida kwa sababu mgombea ni mmoja, lakini wengine madiwani, mbunge, tutapita kwenye tanuru. Lakini nyinyi wote ni mashahidi, wenye vitu wamefanya kazi nzuri, madiwani wamefanya kazi nzuri, mbunge amefanya kazi nzuri. Mtatupima kwa kazi yetu na msitupime kwa pochi. Msemaji kaongelea habari ya maokoto. Maokoto yapo sana na atakuja. Kwa nini anakuja leo, hayakuja wakati ule tunahangaika kutoka kwenye upinzani? Si angekuja pale tukashinda kwa raha. Kwa kikubwa tuhangaike kuhakikisha hawa wanashinda ili kutengeneza njia ya madiwani nzuri, njia ya mbunge nzuri, ya rais yenyewe imenyoka, kwa sababu kazi zote zinajidhihirisha.
Kikao hicho kimehudhuriwa na mabalozi wa mashina zaidi ya 1700 ikiwa ni njia ya kupeana mbinu za ushindi wa kishindo katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mtaa. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.